Ingalau sisi ni wanasiasa, tusiongeze siasa kwa sababu Jomba ametuacha 3 years ago na huyu Lucy ametuacha akiwa bado ni mchanga pia, na ametuachia watoto wadogo. Na mimi nataka nishukuru sana viongozi wote kwa sababu leo tumekuwa discipline. Hakuna mtu ameongeza siasa kwa hii mazishi ya mwenda zake rafiki yetu Lucy. Huyu Lucy nilimjua kwa miaka chache, lakini kwa hiyo miaka chache tulikuwa marafiki wa karibu sana. Mume wake Jomba, kando na siasa, nafikiri ni mimi nilikuwa karibu na wao sana na Muya, kwa sababu unajua siasa ya town iko na mambo mingi, na tukawa marafiki. Na wakati tulipoteza Jomba tulikuja hapa, na vile Aaron amesema ni ukweli. Mimi Aaron na Wanaina ndio tulikaa tukasema, tukifika pale kwa mazishi ya Jomba, mimi nitatangaza Lucy awanie kiti ili amalize tamu ya bwana yake, na kila mtu akafuata hapo, na hayo maneno ikienda vile ilienda. Mara ya pili akaomba ndugu yenu Wanjohi akamshinda. Mimi nataka niseme tumekuwa marafiki. Mambo ni mengi kwa hii dunia. Juzi tumekuwa na Lucy kwa muda mrefu na sikuwa nimejua kumbe mama wake Lucy na mama wangu mzazi ni marafiki sana. Nilijua juzi wakati nilifika hapa kwa nyumbani hapo, nikajua ya kwamba unajua mama yangu ni mtu wa kanisa na ni mhubiri. Ndio mkionanga saa zingine hata nikijaribu kupigwa vita haishiki, kwa sababu kuna watu wanakuombea. Ukiona haya family zote, hata sisi wanaume, mama zetu, bibi zetu, dada zetu wanasimamanga sana kwa maombi nyuma yetu. Ukiona mambo ikitembea, ujue kumbe kuna watu wako hapo nyuma wanafanya mambo mengine hapo. Ndio nataka niseme kwa mama mzazi wa Lucy na baba mzazi wa Lucy na dada zenu, nataka niseme pole sana. Juzi wakati tulikuwa pale nyumbani nilisema wale watu wanajua uzito ya kifo ya Lucy ni mama yake mzazi, baba yake, dada zake na ndugu zake, ndugu za Jomba na mama yao. Najua sisi tunakujanga tu tunasema pole, alafu tunajisahau, tunaanza kuropoka kwa sababu haujui uchungu yenye familia wanapitia. Ndio mimi nataka niseme poleni sana kwa familia, poleni sana kwa familia ya Jomba pia. Na mimi naamini ya kwamba vile nimesikia mahubiri ya leo na vile nimesikia mama akiongea, hawa watoto watasoma, hawa watoto watapata mashauri mazuri, kwa sababu gogo yao na familia yote ni watu wa kanisa, na tutarudi siku nyingine tukifanya harusi ya hawa vijana, kwa sababu kila kitu iko na mwisho na iko na ilicho na mwanzo iko na mwisho. Na mimi nataka niseme kwa ndugu yangu Lenny, wewe sasa na madada mashangazi ya watoto, siwe mama zao wadogo ama wakubwa, mshikane. Isije ikawa tu ni leo tumekuja mashishi tunaongea alafu tusahau. Sisi wengine wengi tutaenda kwa sababu ya kazi mingi na mambo mingi, tutasahau mambo mengine. Lakini wewe ukishikana na dada wa Lucy na mukae na gogo yuko hapa na ule gogo mwingine yuko hapa, mkubaliane hao watoto wataishi namna gani, na hao watoto wataishi vizuri na watasoma na kila kitu kitakuwa sawa. Nimesikia rafiki yangu Wanjohi akiuliza mambo ya kazi. Ni kweli kuna kazi mara tatu Lucy alikuwa amepewa, lakini rais mwenyewe ndiye alibadilisha hata ya mwisho. Nyinyi mnajua mambo ya CAS ilikuwa inakuja, na yeye mwenyewe aliongelesha, ameongea na Lucy mara mingi. So sitaki kuenda historia, lakini nataka niseme kwa sababu hawa watoto lazima wasome na lazima waishi. Vile Wanaina amesema, tulikubaliana na rais tukasema sisi wote tutatoa pesa tuweke kwa account ya watoto. Mimi nilitoa 500,000 ya watoto wasome. Rais mwenyewe ametoa milioni 2 watoto wasome, na bado kuna pesa nyingine ilibaki kwa mchango ili tusecure kwanza masomo ya watoto.
Na mambo ingine yote hii tutapanga. Kama vile Leni alisema hiyo siku wakati nilipata hiyo ujumbe, nikapigia rais na alikuwa nje, na nikamtumanishia namba ya Leni na akampigia na wakaongea, na hata wamekuwa wakiongea. So ndugu yangu MCA, saa zingine tu mambo inachelewa, lakini hakuna mtu ako na ubaya. Watu wengi hawana kazi. Unaona wenye walemavu hapa watu watano. Hii dunia mzima hii inataka kazi. Na pia kushughulikia Kenya mzima ndio kuna mambo. Na ndio itakuwa tu sote. That's why wanasemanga patience pay. Na mungoje na mtafaulu wote. Mahubiri ya siku ya leo ingewezekana hata hatungeongea. Uliongea mambo yote. Mambo ya ukabila, mambo ya kupendana, mambo yote ile inafaa watu wasikie, tulisikia kwa huyu jamaa. Na vile wanaina umesema utatembelea huyu jamaa wa kanisa, mimi nafikiri mimi nitakutangulia. Kwa sababu wewe unachelewa kidogo kanisani. Mimi ni mtu ya kanisa. Na ndio unaona saa zingine ninalimwa sana kwa sababu ya kanisa. Lakini mimi nitakaa tu kwa hiyo laini hapo. Kwa hiyo laini ya kanisa, uruke juu, uende chini, usonge kando, mimi nitakaa tu hapo kwa hiyo laini ya kanisa. Kwa sababu najua maana yake ni nini. Unajua kama wewe hujui maana ya mambo mengine, usiongee, nyamaza. Watu kama sisi tunaelewa mambo mengine kwa sababu penye tumetoka. Na ndio mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu sana. Kama vile hapa chini kanisa ya Jeshi la Wokovu, kanisa la Catholic, kanisa la familia, kanisa hizi zote nimeona wahubiri wengi wamejaa hapa, walikuwa zaidi ya 70. Wanapigania kwenda mbinguni. Na sijawahi sikia wakisema kuna mbinguni tofauti. Nasikia sisi wote tunapambana kwenda mbinguni, na ile mbinguni tunapigania ni moja. Pia mimi nataka niwaombe kama Wakenya hapa chini, kwa sababu Bishop, sisi tunahubiri hapa chini. Tunahubiria watu tukae vizuri, tukae namna hii, tukae vizuri, tutengeneze barabara, tuweke stima, na nyinyi mnatuhubiria kwenda mbinguni. Unajua yetu Bishop ni afadhali kidogo, kwa sababu hata siku ya tarehe ya kura tunajua ni tarehe 8, tarehe 10, sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi. Lakini ya mbinguni kuanzia tuzaliwa tunaambiwa Yesu anarudi na tunakubali, si ni kweli? Na bado tuko hapo. Yesu atarudi. Sasa sijui kurudi kwa Yesu ni hii ama kuna ingine watu atakuja na tarumbeta ndio walisema, lakini sisi tunaongoja tu hiyo Yesu atarudi kama ni vile umehubiri ukasema mbinguni hakuna ukabila. Pia hapa chini sema mimi ni Mkenya kutoka Nandi. Jameni, nawaomba sana kwa heshima, tukishikana sisi ndio tunafaa kufanya namna hii, sisi ndio wenyewe. Sasa hata kama wewe ni mwenyewe na wewe ni empty, sasa utasaidia namna gani? Sometimes tuangalie ujuzi kidogo. Mahubiri ya huyu, kwa sababu leo watu ni wengi sana, tuache tumsukume huyu, lazima tukubali. Lakini ukikwama tena kusema sisi ndio wenyewe, wewe ni wenyewe wa kufanya nini? Ndio unasikia na singine nasemaga, unapata mtu anasema tuchague huyu jamaa ni mtu muungwana sana na ni mpole. Mpole hana maneno. Huyo mpole hana maneno. Tukifika kujenga kanisa ama kujenga shule, utakata masikio yake tujenge naye kanisa. Si lazima uangalie useme huyu ako na network. Hii network ya huyu inafika wapi? Inapita mbali? Inapita mbali. Inapita Nakuru. So hiyo ndio unaangalia kwa uongozi. Usiwahi chagua hata mtu kwa sababu ni rafiki yako ama kwa sababu ni mtu wa karibu kwako. Hapana. Chagua mtu unaona anaweza tatua mambo yakitendeka ama mambo yakitakikana. Na ndio mimi nataka nikuombe Wanjohi. Wakati Lucy alinipigia kuhusu haya mambo ya shamba, nilikuwa nje, sikuwa Kenya, lakini niliongea naye kwa muda sana, na nikatafuta gavana na nikakuja kujua mambo mengine hapa. Kusema ukweli, Jomba alinunua shamba Hiyo ni 100%. Lakini unajua mambo ya mashamba iko na mambo mingi hapa ndani. Na ndio nikawaambia sasa, wewe na Muya na team tusiende barabara ya kotini. Nataka turudi nyuma vile nilikuwa nimeongea na Chelele, mtengeneze report hapo kwa county ili county walipe hiyo pesa na watalipa na current price. Halafu hiyo pesa ichukuliwe na Kileleni wanunue shamba ingine kwingine pale ijengwe sokoni. Tutembee tuanze mambo ingine na mambo ya mashamba iko na mambo mingi sana. Na grabbers ndio grabbers. Unaona wale wanaenda wanataka kwenda kugrab shamba. Wanafika pale wanaambiwa, unajua kama nilikuwa nasikia wengine wameenda kwa Moi University. Ati oh, wanaambiwa sijui Sudi, sijui nini, mwingine anaambiwa sijui nini. I can tell you for free. Mambo ya mashamba inataka edo. Ukipata mtu anaiba shamba ya mtu, hata usiulize, so long as umeconfirm hiyo shamba ni ya fulani, rudisha hiyo shamba kwa mwenyewe. Na ndio unaona kuna familia nyingine hapa Chepyego walikuwa wamenyang'anywa shamba. Wakati nilipata kuuliza tu maswali mbili tatu kwa tani original wenye walikuwa wanauza shamba, nikarudisha hiyo familia, nikaenda nikawajengea nyumba na nikafukuza wale wakora. So mimi nataka niwaombe, mambo ya mashamba ni hatari. Na pia kama ni hatari, lazima tuwe na viongozi very strong in mind ndio watatue mambo zingine. Mimi nataka niseme kwa wakaaji wetu wa Uasin Gishu, kwa wakaaji wa Kenya wote, kwa kanisa zetu, leo ni siku ngumu sana. Huyu Lucy ni mdogo sana, 35 years, 37, hata kama ni 40, ni mdogo sana. Tumempoteza na ni mtu alikuwa na future, alikuwa mpole, alikuwa mtu muungwana, alikuwa mtu akujua kupanga mkakati. Mimi nataka nisikwambie mama, kwa sababu nimesikia vile umeongea hapa. Unajua, niliona mama mwingine siku nyingine alipoteza mtoto wake, na huyo mama alikuwa tukifika kwake, kitu ya kwanza anasema tuombe. Lakini wakati alipoteza mtoto yake, hapo ndio nilijua mambo ni ngumu. Nilikuwa na yeye nikimwambia, mama, so wewe ndio unatuombea? Hakuwa nasikia. Mimi nataka nikuombe, mama wetu, wewe ni mhubiri, umekuwa ukihubiria watu, umekuwa ukienda mazishi kwa manyumba ya watu, hauko unajua siku moja itakufikia kama leo. Nataka nikuombe na nikuombee, kubali huyu mtoto wetu ameenda kwa stroke, ndio uweze kushikilia hao vijana kwa njia ya Kristo. Sisi tukifanya mambo mengine, wewe utafanya hiyo ingine. I know what I'm saying. Wewe ndio utaweka watoto kwa laini mpaka watamaliza university, mpaka watakuwa watu wazima, mpaka wataoa na wamsahau mambo mengi, kwa sababu najua. Nataka niseme sisi wote tujue hakuna mtu mzuri hii dunia. Sisi wote tuko na kasoro. Hata nyinyi mmekaa hapo mko na makasoro mingi hata kushinda yetu. Yaani kazi yenu ni kutuonyesha tu vidole, hawa wanaongeza ushuru, hawa wanafanya. Janet amewaambia, mimi nataka niwaombe. Kwa hii serikali wakati tulifika tulipata ikiwa empty. Saa hii msikie kutoka kwangu tuko 75%. By the end of this year mambo itakuwa mambo tofauti sana. Unajua Muya na rafiki yangu Wanjohi walikuwa Azimio. Na walikuwa wanatulima sana. Nyinyi sasa wewe Wanjohi na Muya, kwa sababu tumerudi kwa mara nyingi na tumerudi kwenye ile korokoro tulipata 250. Sasa hii ni 100. Sasa nyinyi na sisi nani yako mbele kidogo? Huyu Wanjohi nilisukuma pesa mingi sana kwa Lucy nifukuze huyu Wanjohi. Lakini sipo tushinda na mimi nikainua mkono. Asiyekubali kushinda. Tumeongea na Wanjohi, tumeongea na Muya.
Nikasema huyu hata kama nilijaribu kumfukuza, na yeye alijaribu sana kunitoa Langas pia, lakini akakwama. Unajua kuna viongozi wengi kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaongea uongo. Na mimi naomba Mungu, ninajua aje. Sijui ifanyika siku. Sasa naona wengine huko wamekula pesa wenyewe ya Finland, wanazidi tu kuharibu. Alafu bado unazidi kununua matatu, kukomboa matatu sijui 40 ikupeleke Nakuru. Wengi wewe utusi Sudi. Badala ya kuchukua milioni 2 ulikuwa unataka kupatia brokers, ungekuwa umepeleka mtoto mmoja shule upunguze. Na Finland, mimi nilichangia watoto wengi sana fedha, hata pesa yangu. Tuambiane ukweli kama viongozi. Mimi ninawaita nikawaambia tufanye harambee, mmekataa. Ya Finland nitawasaidia. Sudi. Kila kitu hata mtoto aikoa Sudi. Tafadhali beba mzigo yako. My name everywhere in town. Mnanunua watu 5,000. Mimi siwezi nunua mtu. Lakini hiyo ujinga ya kununua watoto wa watu na brokers. Kwanza kuna mzee mwingine wa pale Ziwa. Nilimpigia simu uongee hapo, si uheshimu hata watoto umezaa na wajukuu jameni. Na ndio mimi nataka niwaombe. Kama nyamujui barabara ndio hiyo. Unaona mapasta hawa na bishops wasaidie na waombe. Na wacha niwaambie hawa jamaa. Mimi niko siende mahali nitakuwa nimekuweko na nitaendelea. Na ile ya kanisa nitajenga na hiyo kazi yote nitafanya. Unajua viongozi wengi wanasanyana huko ati oh, huyu mtu sijui anatoa wapi pesa, sijui anafanya nini. Wewe kama hujui kitu, kuja uliza barabara hii kitu inatengenezwa na nani? Wacha kuwa mrogi, unaenda unarogana tu pale kila siku, huyu mtu ameanguka, huyu mtu amefanya nini? Mimi nataka niwaambie barabara mzuri ni ya kanisa. That's why unaona mimi naambia huyu mama, hii ndio tabia ya watoto. Kama na kina na kazi mingi, mtu atadirect watoto vizuri ni kanisani. Na mimi mjuangi, nyinyi mnajua wazazi wangu wanakuwa bishop. Hata nikakanga hivi kuna watu wananiombeaga huko. So hata mkiniombea nini mtashindwa. Mtashindwa. Na mimi nitasimama imara na hii kaunti ya Uasin Gishu ukabila haitawahi rudi. Na hakuna siku tutawahi pigana tena kwa sababu ya ujinga wa ukabila. Mtu unafika mahali unasema ati oh, huyu sio Mnandi, ni Mkeiyo. Unafika hapo sio Mkeiyo, sijui ni Marakwet, sio Marakwet. Sasa wewe ni mjinga sana, umeshuka kuanzia ukabila ya Mkikuyu sijui nani, sijui. Sasa umefika ya jamii. Sio wewe ni mtu mpumbavu. Ama namna gani jamani? Na ndio mimi nataka nirudie hapa. Nilikuwa Igoro juzi na nikasema hivi. Hata nyinyi jamii ya mlima ya Wakikuyu, mwache kusema ati sisi watu wa mlima. Unajua tunaona viongozi wengine, sisi Wakikuyu. Wacha kuharibia jina Wakikuyu. Wakikuyu ni mfano mzuri sana ya Kenya. Ukienda Lodwar utapata Mkikuyu. Ukikuja hapa Eldoret, dunia yote mpaka Amerikani mpaka watu utapata Wakikuyu. Wakikuyu the international. Para sukuma hao ambao wako na fulani ati sisi ni watu ya mlima. Mlima ni production. Wana product alafu sasa wanasambazwa. So wacha na unajua tuambiane ukweli. Na ukiona senta yako haina Mkikuyu, ujue hiyo senta imekufa. Si mnataka ukweli? Senta yako kama hakuna Mkikuyu umezama. Kwa sababu unataka ukue kwa kila senta wa Kikuyu 20. 20 peke yake. Mwingine atakuwa anachoma mtura, mwingine sambusa hapa, mwingine supermarket hapo na atafunza nyinyi maneno. So mmoja kusema ati sisi watu wa Central, sisi Wakikuyu. Wakikuyu constituency yao inaitwa Kenya. Wako all over. So unajua kama senta yako haina Mkikuyu, utafuta Wakikuyu 5, komboa hao hata ununue kuja wakae hapo, watafunza nyinyi maneno, waende zao. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue fursa hii nimuitishe ndugu yangu Bitok. Alikuwa anaomba gavana. Akazama.
Lakini sasa hii ni